Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan, katika taasisi ya Taqwa Community Oman, na kutoleeni salamu kaulu min rabbi rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndiyo Masjidi Shurafa ambayo tumekuwa tukishughulika kukarabati. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana kwa nje, kwa ndani. Hii ndio ukamilifu wake, sehemu ya ukarabati wa kupaka rangi katika masjidi hii. Na ukarabati umekamilika siku ya jana, lillahi alhamdu, hasa hii sehemu ya nje. Msikiti huu una uwezo wa kuchukua takriban watu 250 na ndani yake kuna chuo au madrasa, Madrasa tu Shurafa, ambayo mtawaona watoto wake ndani ya msikiti ambao ni vijana ambao wako makini, lillahi alhamdu, wanapata ilmu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Huu bado ni msikiti, sehemu zote zimekarabatiwa kwa kupakwa rangi, lillahi alhamdu. Kwa sehemu nyingine inakuwa ngumu mimi kuzifikia kirahisi, lakini vile vile kuna mukabirat, sauti ambazo tulinunua ambazo mmetoa pesa zenu na sadaka zenu kwa ajili yake. Kwa hiyo tulifunga mukabirat, sauti ambazo zinatumika hapa msikitini kwa ajili ya kuita Waislamu waje kufanya ibada. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zenyewe zinafanya kazi nzuri, na yote haya ni kutokana na mnavovutika na wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuimarisha nyumba zake tukufu. Ni ndani ya masjidi ambamo umefanyika ukarabati wa kupaka rangi sehemu mbalimbali, lakini lengo hasa ilikuwa ni mabusati au mikeka ambayo na yenyewe lillahi alhamdu imefanyika vizuri na imekamilika kila pahala. Kulingana na hali ya msikiti, singeliweza kuweka kitu tofauti na haya mabusati, kwa sababu msikiti kama unavyoonekana bado juu haujafungwa ceiling board na madirisha vile vile bado.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Ibn Ali. Mimi ni mudarisu au mwalimu wa madrasa hii. Madrasa yetu inaitwa Madrasatu Shurafa. Kabla ya hapa muonekano unaonekana huu, madrasa hii ilikuwa au msikiti huu au chumba hichi kilikuwa hakina makapeti, lakini pia ilikuwa rangi pia haikupakwa. Kwa hivi sasa kama ilivyoonekana kwamba rangi zimepakwa, makapeti yametandikwa. Inshallah, kwa neema hii tunaishukuru taasisi ya Taqwa kwamba imeweza kufanya mambo haya. Tunashukuru na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kuwa wakipata wasaa waweze kuongeza zaidi ya hapa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuwaombee ndugu zetu taasisi ya Taqwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde, awazidishie katika yale wanayoyatoa, na inshallah siku ya Kiyama waburudishe katika Firdaus.
Naam.
Inshallah.
Na waliotangulia siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi katika makaburi yao. Maisha ya barzakh yawe ni maisha ya raha insha Allah.
Inshallah.
Shekhe, tunaomba utuongoze kwa dua ili kuiombea taasisi yetu ya Attaqwa Community ya Oman ambayo inafanya mambo makubwa katika Afrika Mashariki.
Naam. Naam.
Falyatafadhal mashkura mahjura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma.
Amin. Amin.
Walhamdulillahi ala kulli hali wa na'udhu billahi min adhabin nar.
Amin.
Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Amin.
Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab ad-dain.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama mnavyoona vijana ni hawa, lakini hawa ni sehemu ndogo ya watoto. Kama mlivyoona kuna klipu mtaiona ya mwanzo ni tofauti na sasa, wanazidi kurudi kutoka katika vyuo wanavyosoma na skuli wanazosoma. Ujumbe gani na unaonaje mazingira sasa na mazingira ya kabla ya hali kama hii, na unasema nini kuhusiana na waliotufanyia utaratibu huu wa kufanyia ukarabati msikiti wetu, taasisi ya Attaqwa Community ya Oman?
Mimi ninavyosema kwa sasa hivi pamependeza msikitini.
Inua sauti. Naam.
Tunashukuru Mungu awalipeni akhera na duniani.